Ali kwa matokeo haya ulitarajia?
Hebu nigeni mimi nikwambie. Unasikia?
Eh bana, waoji wanataka kuongea.
Ali mashabiki wa Simba wanakuongea.
Taratibu.
Ongea nao.
Yaani shida ni kwamba kuna baadhi ya sehemu tumeonewa kwa sababu kuangalia ile goli la pili.
Kweli kabisa.
Goli la pili pale kuna mtu mmoja pale alianguka pale, umeona? Alichezwa rafu, umeona?
Sawa sawa.
Alichezwa karoti, umeona? Alichezwa rafu, alafu refa akafanyaje? Akazima, umeona? Akakausha kabisa, baadaye ndio ikatokea goli la pili, umeona? Kwa hiyo kuna baadhi ya sehemu tumeonewa, alafu na kingine golikipa yule alikuwa sio mzoefu. Umeshaona bwana? Kwa ndio hivyo.
Sawa sawa.
Mbili mbili ngapi? Nne, bado moja. Bado moja kaka.
Au wewe tano
Bado moja kaka. Bado tuliwaambia bado moja.
Nne hazitoshi.
Nne bado. Sio kipimo chetu hicho.
Tabulele. Tabulele. Hivi yani ubunifu wa Tabulele kutoka wapi? Tabulele.
Nashukuru. Najua mpira.
Ana pongezi hizo semaji anapokea kwa mashabiki wa Simba.
Haya. Haya, nenda.
Ali umepokea semaji nyingi sana.
Football, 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 football wanangu.
Football.
Football wanangu, football.
Bana umepokea pongezi nyingi sana kwa mashabiki wa Simba.
Wala.
Umepokea njoo hapa semaji akiwepo.
Njoo moji kwanza, moji. Moji, njoo hapa moji mama.
Mwambie anachojisikia semaji wa Young Africans yupo.
Yaani kiukweli hatuna kocha.
Ndio.
Robertinho aondoke. Anatutilia gundu. Yaani kwa ufupi aondoke.
Subiri kwanza hapo hapo. Subiri kwanza hapo hapo.
Usiku wa manane.
Haya, Tabule. La, amjui.
Yaani kwa ufupi hatuna kocha.
Mmegoma.
Kiukweli Yanga ana kikosi
Usiku wa manane.
Tano.
kizuri, huo ndio ukweli, lakini Yanga kwa ufupi ana kikosi kizuri, lakini Robertinho aondoke, hatumtaki.
La tano. La tano.
Sawa, umesikia maoni ya awali?
Itakuwa la tano hilo.
Na toka la tano.
Tulipanga tano.
Mlipanga tano. Kumbe mlikuwa tayari mnalizungumza hili.
Tulipanga tano.
Kwamba mshinde tano leo dhidi ya mnyama. Kwa nini hazitoshi yani?
Ngoja. Ngoja wewe, ngoja vitu vina load hapa.
Nini unaangalia? Unaangalia matokeo.
Azam Max. Penalty au
Nini tena tuhabarishe
elewi. Sita bado. Penalty.
Sita bado.
Penalty bwana, mkono.
Penalty kwenu au kwao?
Mkono. Hii hapa Max anapiga Aziz Ki. Penalty. Na yeye anakwenda kupiga Stephane Aziz Ki.
Tuangalie hapa live.
Hawa pige Max apige hat-trick.
Iwe safi.
Kwa kiufupi, yani tunasema hivi.
Kadi ya njano.
Kuna penalty kwanza, ngoja.
Hapa tu ila Yanga mmebebwa.
Ngoja tuangalie penalty, ngoja tuangalie penalty. Penalty.
Haiwezekani. Kwa nini faulo zetu sisi wazikate?
Kweli. Tuta clear.
Ali Shabani Kamwe.
Kwa nini wazikate?
Tuta clear. Hiyo.
Tuta clear.
Apige Max hat-trick.
Hiyo hat-trick. Ngoja tuone
Baada ya Kibadeni anafuata Max.
Ngoja tuone semaji hapa.
Huyu Manula angebaki hospitali.
Amepona wadai.
Saizi Andre
Yuko fiti.
Huyo Manula anaompa hela huyo. Tumbo la babake Manula
Anapiga Pacome Profesa Zouzoua.
Zidane.
Nilicho huyo Yanga ameamua wapige wote. Umeona? Hii Max ile map itimie.
Piga Pacome. Yeah, okay.
Haya. Aisha amekimbia Aisha amekimbia sindano ile goli.
Sasa
Wameshangilia huku huku.
uko tayari. Kule tayari.
Goli.
Ulishawahi kuwa kwa mtu, twende ali.
Haya.
Ulishawahi kuwa kwa mtu.
Hapa kama mpenja. Profesa mpira. Profesa mpira Pacome. Bwana goli.
Tuendelee. Si hatujaona.
Pacome Zouzoua amerudi
Si hatujaona.
Haijawahi kutokea.
umbali mrefu kidogo. Moja. Aisha anarukaruka. Aisha anarukaruka. Aishi. Oh! Tabule. Ah! Hamza! Dakika baada ya ngapi? Dakika 86. Kuna lingine.
Ebana isivyo bahati, umezungukwa na watani.
Sisi hawa familia, watu wa boli.
Watu wa mpira wote.
Watu wa boli, familia. Sisi tulikuja leo kwa kazi kubwa hizi tatu.
Tatu.
Namba moja, kwanza kukata ngebe. Katikati meno yalikuwa mengi sana.
Mgeni rasmi Kibu.
Tunakata ngebe. Mgeni rasmi sasa hizi kuna bandage pale. Ametulia pale, kuna bandage, anachuliwa.
Mmeweka pembeni.
Amechuliwa, amekaa pembeni. Wano
Sasa mgeni ni yenu ilikuwa kumaliza yeye kwanza.
ndio yuko bench, anachuliwa sasa hizi msuli.
Yaani yule yule
Kipindi mnawafunga 5 JKT na KMC walisema wale ni
Waliona kama utani kipindi JKT anakula hamsa, waliona utani.
Wamekula wao.
Bado moja.
Hadi historia imeandikwa.
Amemuumiza kwanza.
Kwa mara ya kwanza tangu umekuwa afisa habari umeshinda dhidi ya Simba.
Kaka, hawa walisemaje? Mvua ikinyesha, mvua ikinyesha Yanga anakufa.
Ali tangu umekuwa afisa habari umeshinda mchezo wa kwanza dhidi ya Simba.
Mvua ikinyesha Yanga anakufa.
Mnaongea maneno
Mnaongea hivyo alafu
Ali.
Akaja akaleta maneno, oh, kocha wao anakuja kwenye mechi zetu.
na mvua ilivonyesha.
Yule Karagabao waelewi.
Ali,
Kocha wetu sisi anakwenda kwenye zile mechi, kuna mchezaji wetu tunamfuatilia mule.
Mama yangu wewe.
Kuna mchezaji wetu tunamfuatilia kwenye hizo mechi, yule haelewi.
Ndio.
Bwana kocha alikuwa anakwenda anatufaa. Anatufaa.
Kuelewa.
Tabule. La, njoo ndugu yangu. Ngapi ngapi umeacha huko ndani? 5 5 1. Pole.
Lakini wewe mtazamaji wa Azam kaingiza na kitu.
Ah, pole. Pole pole ndugu yangu.
Bana
Pole.
Ali Kamwe.
Safi sana. Fair play, fair play.
Jamaa umempa kitu.
Ndio.
Kaingia nacho uwanjani.
Eh?
Kwa nini?
Na zilikuwa 6.
Umempa nini? Umempa nini?
Zilikuwa 6 ndugu yangu.
Umempa kitu kaingia nacho uwanjani.
Eh?
Kuangalia mechi.
Acheni chawi.
Eh? Mimi naangalia mechi ya nini?
Umempa mtu
Mimi niko hapa na kula burudani.
Alizungumza hili kwa uchache. Tangu umekuwa afisa habari umeshinda kwa mara ya kwanza dhidi ya Simba.
Umeshinda nyingi.
Unajisikiaje? Umeshinda nyingi.
Najisikia raha sana.
Kwa nini hajaenda kuangalia mechi?
Najisikia raha sana. Mjomba. Hasira kamalizie kwa mkeo mjomba, taratibu. Acha hasira ndugu yangu. Nyie mmetufunga mbili tulitoka kimya hapa. Ndio football, ukifungwa unakubali. Au sio bwana? Safi mtani.
Lakini mjomba,
Ndio mjomba.
Kitu hatari kile.
Hatari eh? Si mlisema nyie kwenye mvua mfungwi.
Misri. Nenda nacho na Misri.
Ali tano nyingi.
Sasa leo tumepeleka ujumbe Afrika. Tungeidhalilisha sana hizi timu 10 bora Afrika ifungwe na timu ya mchongo hii.
Kwa nini uko nje ya uwanja?
Kafu akitudharau mno. Sasa tumempiga huyu bado shosti yake Disemba 2.
Shosti yake ni nani?
Wale sumbuana sumbuana kwenye mashindano ya mchongo wale.
Shosti yake ni nani? Ali ni muda mrefu.
Huyo bado yeye.
Ali, furaha yako tuelezee, huko moto sana.
Ndugu yangu.
Tuelezee namna ambavyo una feel sasa hivi.
6. Kumbe dakika zongeza. Eh bwana vipi? Safi.
Ali, hongera ndugu yangu. Hongera sana.
Babu vipi, mbona maneno hayatoki?
Hongera sana ndugu yangu.
Huna meno, mbona maneno hayatoki? Unasemaje?
Hongera sana. Hongera sana shehe wangu.
Bwana si hapa.
Leo
Jezi ya Diarra hiyo wewe.
Kwani umevaa hii?
Eh?
Umevaa hii jezi?
Mimi niko na uhakika kaka. Sisi wiki hii yote hii tupo kimya. Tulikuwa tunawaambia tu ni Tabulele alafu raha. Kwa maana yake nini? Sisi tuna sababu zetu.
Ilikuwa na maana gani Tabulele?
Sababu zetu tulikuwa tunazitafuta.
Na ndio hizi za tano.
Wakaingia kwenye mfumo. Hamsa. Mvua. Walisema wao kwenye mvua. Tukaja na mamvuli baba. Tukaja na miamvuli.
Zidi kidogo.
Eh bana, lakini ndugu zangu, ngoja kwanza ngoja. Eh bana, tuacheni utani. Tuongeeni football. Tano nyingi wanangu, uongo.
Kwa nini uvae jezi ya kipa? Kwa nini uvae jezi ya kipa?
Wageukie huko. Njooni muongee na Ali huko.
Mpa Zingeli akavunja rekodi.
Hapana, tulitaka ile map yote itimie. Yaani Max afunge, Azizi afunge na Pacome afunge. Tano nyingi ndugu zanguni. Eh bana, zile mbona ngoma stoki.
Bana ni semaji la Young Africans furaha baada ya kupata ushindi wa goli 5-0 kwenye mchezo wa dabi dhidi ya Simba.
Mbona inazingua sana. Lakini interview iko fresh. Yeah. Ngoja, eh? Eh? Tuachane naye. Sawa. Ngoja ni nani naye hapa.